Ukiangalia wenzetu, kuna watu kama kina Elvis Presley, ni watu wa 1950s huko 60s, 70s, wako very relevant. So mziki wise, lakini watu ambao mnaweza mkajifunzia kwao. We have you, tuko na wasanii almost wengi sana ambao mmetangulia kwenye game, mna mchango wa 100% kwenye game, lakini it's impossible kuwapata Wikipedia. I would love to teach people about you, lakini I don't find you on Wikipedia. Yani relevancy za kina nyinyi ni Instagram, Facebook.
Yeah.
Tena I think you're the most active person on Twitter kuliko wasanii wengine wote ambao ulianza nao. Why is this?
Yeah. Hivi unajua mimi wakati hata inaanza watu kwenda kutuma emails, mimi nilikuwa ni mjanja wa kompyuta before, yani sijaenda sehemu yote mimi kujifunza kompyuta.
Yeah.
Nakumbuka hata baadhi ya watu kompyuta zao zilikuwa zinaharibika, wanaambia mtafuteni yule mtoto wa Mangaiza. Na kweli mimi narekebisha, lakini sijawahi kwenda shule yote kujifunza hivyo vitu.
Yeah.
Yeah.
Nadhani katika wale watu wa mwanzo ambao walitakiwa hata wawe na blogs, mimi nilitakiwa niwe nayo, lakini kwa miaka ile nilikuwa naona hivi
Okay.
Una kofia nyingi Soggy, yani unajua ukiondoka leo kofia zako ni nyingi, it's impossible kuzikariri zote, lazima kuwa kuna sehemu ya kutuelekeza kwamba alikuwa producer pia, alikuwa
kweli,
Yeah.
mwanamsanii pia, alikuwa na hiki pia. Why?
yani nilikuwa najiuliza kweli, yani wabongo kweli itafikia hatua yani watu waanze kusoma mablog wataanza, nikaona hii bado.
Wataelewa mipango hii? Yeah. Tutachelewa. Yeah.
Kumbe nimeachana na hela nyingi sana.
Kweli kweli kweli.
Ningeanzia kipindi hicho. Sitaki tena kuimba mziki mimi,
Hatari sana.
Ai.
sitaki tena sijui kuutangazaji mimi, na huko nakofanya kazi ningekuwa siajiriwi.
Eh,
Kwa
Okay.
ungeachana navyo.
sababu kuna watu wanapiga mkwanja sasa hivi kupitia hizo blogs zao,
Yeah.
I know, sure.
ni hatari kabisa. So mimi nadhani chochote kinachotokea pia machoni kwako ukaona hii baadaye watu wataielewa, ifanyie kazi.
Yeah.
Si tulidharau vitu vingi sana kiukweli.
Yeah.
Anye nilishaona kama umeanza kuwa na malongolongo kibao hapa katikati.
Yeah. Kibao, yeah, sure.
Yeah.
Kwa hiyo nilishaona bwana ya nini? Sasa hivi nimeanza tena kurekodi.
I'm
Natamani yani bora ningekuwa na subscribers wengi.
Yeah, ili kazi yangu ningetangaza zaidi.
Ingetangaza zaidi. Yani ndio hivyo. Hii Twitter yenyewe mimi nimeanza kuwa nayo before hata kuwa na Facebook, before kuwa na Instagram na
Yeah.
Yeah.
nini. Hata Facebook siko hivyo.
Yeah.
Yani siko Facebook hivyo. Ni kile tunachoposti Instagram na
Yeah.
Kinaenda na kule.
kipeleka na Facebook.
Yeah.
Na kule.
So mara mbili tatu tumekutana na Kisanga kwenye show hapa. Unakuta umemkaribisha mkongwe, kumpa heshima yake, mpige naye story, lakini kuna ile karibu kwamba yani wamesijui wamebweteka ama tu ndo wametosheka, unamuinvite mtu.
Yeah.
You see when you came in, umekuja na wimbo, umemcheck DJ, una wimbo wangu mpya, una nini, uko vizuri, nikutumie kwenye email ama nikurushie and stuff like that.
Yeah.
Lakini unakuta msanii amekuja, hana muonekano wa wasanii wa kisanii kabisa, yani unajua wewe mwanangu kweli chali chalinze, yani hamna nini. Bado ana zile pigo za enzi zile kwamba kazi zangu mbona mpige, mimi nilikuwa legend enzi zangu, nimepiga sana kazi, mbona mnipe heshima yangu? How do you emphasize na watu wa namna hiyo?
Mi kwanza huwa silaumu. Unajua wengi wengi wanasahau. Yaani kipindi mimi niko juu redioni, yani kwenye TV namba 1, kwenye redio namba 1.
Yeah.
Watangazaji wanaofanya vipindi vya vijana wote hakukuwa na yoyote ambaye yuko kwenye mic anatangaza.
Kweli? Sure.
Kwa hiyo mimi wanajua kabisa kwamba naweza nikaenda. Uzuri ni kwamba mimi niko vizuri tu kwenye social media na nini.
Yeah.
Yeah.
Lakini mimi nikienda mtu akiniambia nijui pia wasijisikii vibaya.
Yeah.
Uzuri huo wananijua.
Yeah.
Hakujui. Mtu anakuambia hakujui.
Of course. No, yani huo wananijua.
Yeah.
Lakini ikitokea pia hata akisema anijui,
Anaweza katokea mtoto kazaliwa mwaka 2008 hapa, sio elfu mbili na ngapi huko.
Mimi naenda, yani kwa mfano hata nani, hata wanangu.
Kama mjui Soggy.
Yule wa kwanza ni shabiki yangu kwa sababu alikuwepo wakati mimi nimeanza na niko juu, yeye hata alikuwa anaona kina Professor, kina FA wanakuja humo, kina Jemo na nini.
Yeah, yeah.
Lakini hawa wengine hawa wenyewe wana feel proud, yani kana mimi babangu sio kidogo kumwambia kaimba wimbo gani hajui.
Yeah.
Oh.
Ajui.
Babangu haimbi wewe.
Anakwambia babangu aimbi.
Yani anachukulia ni babangu sio kidogo ana jina lakini anafanya nini hajui. Umeelewa?
Kuna siku moja Dogo Janja alikuwa anafanywa interview na kituo fulani cha television hapa Tanzania la katika wasanii ambao wamemuinspire yeye kufanya mziki ama alikuwa akiwaangalia kwa kizungu anasema role model, ulikuwa ni wewe pia. Nadhani ulipata hiyo taarifa.
Yeah, hata show moja kubwa ya juzi aliulizwa tena ni msanii gani unamsubiria stejini, akasema Soggy.
Ya ya
Oh.
Soggy Doggy ili kuingiaje?
Ni kubwa lakini uzuri, yani unajua kuna watu kwangu mimi imeshakuwa kubwa miaka na miaka.
Yeah.
Dogo Janja si watu fulani ambaye eti akiwa na kitu akitoi.
Yeah.
Dogo Janja kwenye simu yake ukienda kama na nyimbo 100 za kwangu mimi ni 40.
Sure.
Na huwa ananionyesha na ana nyimbo zangu nyingine ambazo mimi mwenyewe sina.
Du.
Na huwa tukikutana, unakumbuka last time niko na Sula, nakumbuka. Last time nimemwambia bwana, mbona nitumie nyimbo zangu na umeniambia unanitumia? Eti bro, I sent kutumia nikiwa na mood I say.
Ah, ni nyimbo sawa.
Nikamwambia mimi mood nikamwambia mood niko naye nitakuletea, afu nione kama unitumie.
Yeah.
Nitakupigia simu baadaye nikiwa na mood nitakutumia. Yaani Dogo Janja ananikubali na napenda, yani napenda na mimi kuna watu ambao nawakubali na wao nawaambia.
Yeah.
Yaani hicho pia wasanii wengi wa Bongo hawawezi.
Like
Alafu pia kwa watu ambao walikuwepo kitambo, wenyewe kumkubali msanii wa siku hizi hawataki.
yeah. Okay.
Yeah.
Hiyo ni dhambi kubwa sana.
Okay.
Yaani tukubali kwamba hauwezi ukawa wewe miaka yote.
Yeah.
Na huo umekuwa ni ugonjwa sio tu kwenye muziki wa kizazi kipya. Nakumbuka hata wanamuziki wa dansi kuwakubali wasanii wa Bongo Flava.
Yeah. Yeah.
Da! Wewe mnamuita mwanamuziki ajua hata kupiga gitaa. Mwanamuziki gani huyo?
Yeah. Yeah.
Mwanamuziki anaenda studio, kila kitu kompyuta inafanya, mnamuita mwanamuziki. Mimi nishakutana na hao wazee, lakini nashukuru mimi TX Moshi William amefariki akiwa ni mshikaji wangu.
Yeah. Yeah. Marehemu. Yeah.
Mwanae, yani mwanae Hasani ukikutana naye mwambie nimekutana na baba yako Sogi, anakwambia kabisa mzee alisema.
Asani. Na babako Sogi. Ah?
Siku hiyo Hasani amekuja akanikuta na baba yake, alafu akaja, vipi Sogi? Yule akamwambia baba yake akamwambia una nidhamu baba yako huyu.
Babako huyo.
Aw.
Lakini mimi na Hasani hatujabishana hivyo miaka.
Ya, najua.
Lakini tangu siku hiyo nikikutana na Hasani huwa anacheka kwa sababu ananitaga baba.
Baba. Baba tu.
Umenielewa?
Mhm.
Okay.
Hawa wazee wa dance mimi wengi niliwafanya wakawa washikaji zangu. Mimi nimewahi kurekodi na Remmy Ongala
Okay. Okay.
Oh.
kwa mfano.
Yeah.
Nilirekodi naye wimbo wake Kifo, tulifanyia remix.
Yeah.
Ilikuwa ni 97 98 hapo.
Yeah.
Kile ilikuwa ni kitu kimoja kikubwa sana kwangu.
Yeah.
Si msanii yoyote ambaye alikuwa na ubavu wa kumsogelea yule mzee.
Yule mzee na wakafanya kitu.
Yule mzee kumwangalia tu kwamba kwanza anatisha. Kumwangalia tu.
Kauzu fulani hivi.
Kauzu, yani nilikuwa namwangalia nasema dawa wanawake naonea huruma sana. Yani yule mke wake Remmy Ongala, yani alimkubalije yule mzee?
Okay. Okay, sasa Sogi hapo hapo. Kilichokuleta leo tuachane na stories za zamani. Ni wamechana mkeka. Sasa sijui utaniruhusu tuicheze tena, tufanye kama unaitambulisha kwa sababu tuicheze tena, tuitambulishe rasmi sasa.
Yeah, tuicheze tena. Yeah man.
Hebu wakabidhi wa Tanzania.
Unajua si mtangazaji pia, wewe unaweza nikajikuta naongea
Yeah.
Yeah, yeah.
sana. Wamechana Mkeka ni wimbo kwanza ambao uliandikwa zaidi ya miaka 7, verse ya kwanza.
Okay.
Zaidi ya miaka 7 ni wimbo ambao ulitakiwa wa Hotpot Family.
Yeah.
So tulikuwa tuna mistari miwili miwili kila mtu kwenye kundi, lakini niliandika mimi verse ya kwanza ila tukurekodi.
Yeah. Yeah. Yeah.
So wakati nafikiria kutoa wimbo mpya, nikaona kilichopo kwenye midomo ya watu sasa hivi ni issue ambazo zinaendana sana na mipira na watu wanaobet na nini.
Yeah. Yeah. Kubeti beti hivi.
Alafu nikaona watu wamekuwa wanapenda mpira. Yaani hata mke wangu si mtu wa mpira, lakini siku Simba ikifungwa, mimi mke wangu anatafuta muda rasmi wa kunisemesha kitu cha utani.
Yeah.
Anajua kabisa siku hiyo hiyo sio mimi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaona watu wako kwenye mpira sana ambao hata hawapendi mpira.
Yeah.
Siku hizi wanabishana mpira, umenielewa?
Yeah.
So nikaona itakuwa ni rahisi watu kujua wimbo na kuupenda wimbo.
Sure.
Ni wimbo niliamua kwenda studio mpya kabisa ambayo haijarekodi, sijairekodi, producer mpya, studio inaitwa MVO9, iko Mbezi Beach.
Okay. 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 Yeah. Okay.
Producer mpya kwangu Geoff Master, nilikuwa sijai hata kukutana naye kabla ya project.
Okay. Okay.
Wasanii nilioshirikisha ni wapya na wenyewe walitangaza kwenye kituo kimoja cha radio kama Sogi anafanya wimbo na anahitaji msanii mpya wa kurekodi naye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tukaenda tukafanya, wakaja wasanii wengi, nikachagua wawili.
Yeah.
Kuna mtu anaitwa Mapstar anakaa Mbezi, alipata hiyo nafasi, na mwingine anaitwa Shiva Melody alitokea Mbagala, japokuwa ni mtoto wa Arusha.
Yeah. Okay. Okay.
So nilipata hao wawili na kuwashirikisha. Wamechana Mkeka, sijaimba timu yoyote.
Yeah.
Ni timu yoyote ambayo wewe binafsi unaipenda, lakini matokeo yake inakuwa yanakudisappoint.
Unaipenda alafu yana kudisappoint. Yeah.
Lakini idea miaka 7 iliyopita ilikuwa ni kwa ajili ya timu ya taifa,
Yeah.
Oh.
Taifa Stars, yeah.
Yeah.
Ambapo yani ilikuwa inafungwa, lakini mimi nenda sana mpirani.
Yeah. Yeah.
Na baadaye kitu ambacho watu wakijui, mimi napenda mpira wa miguu kuliko mziki.
Yeah. Yeah.
Ni basi tu Mungu alinipa talanta ya kuimba, lakini familia yangu mimi hapa yote ni ya mpira.
Yeah. Yeah. Najua pia unacheza mpira pia. Najua unacheza mpira, yeah.
Na nacheza mpira na kakaangu mimi tunafuatana, akacheza hadi ligi kuu.
Yeah.
Umenielewa? So ni watu wa mpira na nafuatilia sana mpira. Kwa hiyo hata nilichokifanya hata jana wakati nilipoenda kwenye mechi ya Simba, zile picha na watu walizokuwa wanapiga na mimi uwanjani ilikuwa ni kwa sababu ya wamechana mkeka, wameona nimeimba kitu chao wanachokipenda.
Okay. Yeah, yeah. Wamechana mkeka. Wanachokipenda. Okay.
Kwa hiyo ni ngoma hiyo hapo, na video nimefanya na jamaa ni mpya pia kwangu mimi, anaitwa Tony Trigger pamoja na Meki Kaloka, ni watu wapya.
Okay. Yeah. Yeah.
So Ni video na yenyewe imetoka Ijumaa.
Okay.
Na nashukuru Mungu Jumatatu ilikuwa ni birthday yangu. Kwa hiyo hii wiki hapa ilikuwa na mambo fulani ushindi wa Simba.
Na ushindi wa Simba kwa wiki yako hii.
Yaani ilikuwa ni wiki yangu, yani mimi oya oya na nenepa na nini fresh tu.
KG, uko tayari mwanangu? Tuisikilize basi.
Alright. Haikuwa yangu ile.
Yeah, sasa Keti, kwa kumalizia swali la mwisho kwa Soggy.
Soggy, I would just like to know, as you know, na kofia nyingi sana and ya Mungu ni mengi. Mimi I would like to know, like, let's just say leo umeenda umetangulia mbele ya haki. Ungependa ukumbukeje?
Hapo.
Mfano nimesema ungependa watu
Ningependa nikumbukeje?
Yeah.
tukumbukeje? Just that.
Kama Mungu akuchukua usiogope.
Cha kwanza nishawaambia hata baadhi ya marafiki zangu. Natamani sana zigongwe ngoma zangu tu, sihitaji kwaya kwaya kwenye msiba wangu.
Sawa.
Okay. Kwenye msiba wako.
Yeah, ngoma zangu.
Yeah.
Yeah, kwenye msiba wangu.
Yeah.
Zigongwe ngoma zangu, yani ngoma kwa sababu na album 5 na single kama 50 hivi.
Yeah.
So zinatosha kabisa kwa masaa mengi ambayo watu watakuwepo pale.
Ndio tuachie hizo nyingine ambazo hatuna tukionana.
Tunamdai 9 mwaka huu, kasema natoa 10.
Zipo. Yeah, mwaka huu zinatoka 10.
Utuachie kabisa.
Yeah.
Lakini ningependa nikumbukwe kama mzalendo wa kweli.
Yeah.
Nisiyependa kuwa mimi tu.
Yeah.
Napenda vitu, yani napenda wawe watu wengi zaidi.
Yeah.
Napenda mafanikio ya watu wengi.
Yeah.
Yani najua leo hii Chimzazi yuko hapo, kesho ukifanikiwa, nikija kesho nikiwa na shida uweze kunisaidia.
Yeah. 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 Very true, bro.
Lakini kama nikifanikiwa mimi tu, kesho nikikwama, wewe usiponisaidia ina maana hatutasogea.
Yeah. Yeah. Kweli brother.
That's why kwenye maisha yangu kuna watu kibao, yani na watu kibao.
Yeah.
Mi saa nyingine hata nikiwa na shida ya laki huwa natuma SMS 5.
Yeah.
SMS 5, yani zile za kulia shida zile kwa vijana wangu.
Kwa vijana wako. Yeah.
Alafu unaweza ukashangaa nimepata 500,000 badala ya laki.
Aw.
Yeah, sure.
Maana kila mtu akaleta laki laki yani.
Yeah.
Yaani wako wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo na hiyo wanajaribu kuwafundisha watu wengi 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 sana.
Yeah.
Hakuna thawabu nzuri kwa Mungu kama kusaliwa.
Yeah.
Mimi binafsi mimi ni Mkristo lakini si mwendaji chachi.
Okay. Yeah. Yeah.
Mimi nasali sana lakini si mwendaji chachi kwa sababu pia mambo yangu mengi ambayo niko nayo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ila najua kuna goti kabisa la mtu mwingine huko akiwa nasali ananipigia pia goti mimi kunisalia.
Yeah. Very true, bro.
Kwa hiyo sala za watu wengi pia zikija, mimi unakuta tusogi ya kondi ananenepa nenepa.
Yeah. Very true.
Kila nikiingia semi langu huwa linakuwa.
Yeah.
Juzi kati ndio hapa nilikuwa nasema hapa nipata ajali afu ikaanza kufanya ujanja ujanja kutaka kudhulumiwa dhulumiwa fulani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watu waweze amini mimi nimnyanyulia simu naibu waziri.
Yeah.
Alikuwa hajawahi ongea hata na mimi wala, lakini ile confidence tu ya kumpigia na kumwambia jina akasema okay.
Yeah.
Mm.
Tatizo ni hivyo, muelezea kesho haki yangu ikarudi kwenye mstari.
Safi.
Nice.
So tupende hivyo, tupende kusaidia wengine, napenda kukumbuka kwenye hicho zaidi.
Yeah.
Yeah.
Mimi sijai kuwa mimi tu.
Yeah. Ila tuombee ikitokea iko na mimi sitaki, kwa sababu unajua bado nakudai vingi katika vile ambavyo umenijenga na umenifundisha behind the back.
Yeah. Well, I still need you.
Vitakuwa tu. Alafu lakini wanasema pia nimeanza kujifunza kuwa na roho mbaya.
Kwa hiyo yeah. Yeah.
Wanasema ukiwa na roho nzuri nzuri unaondoka faster. Yaani ukiwa ndio msaidiaji sana watu unaondoka faster, ili Mungu apime imani wale wengine kwamba
Unawahi kuondoka fast. Okay. Yeah.
Yeah.
bwana bila yule hatuwezi kuishi.
Yeah. Bila yule yeah.
Sasa anamchukua ili aone
Anamchukua ili aone
Ndio
mtaishije.
inakuwaje.
inavyokuaga.
Yeah, chema kidumu wanasema.
Achema kidumu sasa.
Usipende unapigiwa simu kidogo kwenye familia unasaidia. Hiki unapunguzwa wewe.
Wanakuchukua wewe. Kwa hiyo mimi basi saa nyingine mimi wanakuaga kauzu.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nimeanza kuwa kauzu kauzu kidogo.
Sawa sawa.
Okay.
Nimeshtuka.
Waage wa Tanzania mwisho.
Bwana mimi nashukuru sana kupata kwanza hii nafasi. Ilikuwa ni nafasi ambayo siwezi kuikataa hata kidogo.
Yeah, sure.
Hata leo hii nilikumbushia asubuhi tu.
Yeah.
Nashukuru sana kwa kuniita, lakini pia niwashukuru wa Tanzania kwa kuendelea kusupport kazi sio tu za Soggy, kazi za Bongo Flava kwa ujumla.
Yeah. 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 Yeah.
Mimi Mtanzania roho itaniuma sana nikiona unamsupport Davido na una nyimbo zake nyingi sana, lakini una nyimbo 10 za Dogo Janja, ni uongo.
Yeah. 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 Yeah.
Tupende vyetu sana sana sana.
Yeah.
Hakuna mwaka ulioniuma kama mwaka juzi baada ya kupata ripoti fulani ikionyesha nyimbo zilizopigwa sana Tanzania kwa huo mwaka.
Yeah. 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 Yeah.
Huwezi amini, ndani ya top 10 kulikuwa, yani wasanii waliopigwa sana Tanzania, ndani ya top 10 kulikuwa kuna wasanii watatu.
Yeah. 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 Wanajirudia.
Kulikuwa kuna wasanii watatu wa Nigeria ndani ya top 10 yetu.
Yeah. Yeah.
Yani alikuwepo Wizkid ndio namba 1 kati aliyepigwa sana Tanzania.
Yeah. No.
Namba 1 Wizkid. Alafu anakuja Diamond, anakuja Aslay, anakuja Davido, anakuja Alikiba, anakuja Yemi Alade.
Yeah. Yeah. Nakuaje?
Unajiuliza, je, tukienda Nigeria?
Yeah.
Tukienda Nigeria Katika ile nyimbo zilizopigwa sana Nigeria, katika zile top 10 kutakuwepo na Mtanzania hata mmoja?
Watapiga? Atakuwepo Mtanzania juu pale?
Ni uongo.
Very true.
Kwa hiyo naombeni Watanzania tujaribu sana kupenda vitu vyetu.
Very true. Yeah. Yeah, sure.
Support tu sio kwa ajili ya Soggy au Hotpot Family au Bantu Pound peke yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mpe support hata chizi anaimba mziki mtaani kwako.
Ah, ina noma. Bana, thanks for your time, brother Soggy.
Yeah.